Ehe, mambo ni moto kwelikweli bwana. Ndugu zangu wa Mara pale Wakulia wanakuambia kwamba vita ni vita mula. Hivyo basi ukikwambia usemi huo kama jambo wao umelianzisha, basi ina maana kwamba wao watalimaliza muda huo huo. Hii ni ishara ambayo inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz pamoja na Harmonize kuna ugomvi katikati yao, na pia vile vile Harmonize amelianzisha, basi Diamond ana kila sababu ya kulimaliza hili jambo. Hivyo basi siku hii ya leo nitakuletea habari ambayo itaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz amemjibu Harmonize kupitia lile dongo ambalo amepigwa kutoka kwenye hiyo nyimbo yake mpya ya Harmonize. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Diamond naye kukaa nyuma akaamua kupost kitu na yeye ili mradi tu Harmonize aone kwamba kuna kitu ambacho kimetoka kutoka kwa upande ule wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili tujue ni dongo gani ambalo Diamondplatnumz amelituma limeenda upande ule wa Konde Gang, upande ule wa Harmonize. Pia vile vile hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho, pia kisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia, wakulia wanakuambia vita ukianzisha basi wao watamaliza. Hivyo ni kwamba wazi kwamba Harmonize leo ameposti hiyo nyimbo yake mpya kabisa ambayo akiwa pale studio akiwa na washikaji zake kibao wa Konde Gang. Na pia vile vile kuna baadhi ya mistari ama kuna baadhi ya hiyo nyimbo kwenye sehemu akaandika, alipost kwamba ikaonyesha wazi kwamba ameandika kitu hichi hapa. Ameandika hivi: jua mtaani masela kuna dhiki, silingishi ela wala ninachomiliki, bora mwanangu wa Cinderella ambaye apendagi kiki. Huu ni usemi ambao kwenye hiyo inapatikana katika huo wimbo mpya wa Harmonize, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hili ni dongo moja kwa moja amemwataki Diamondplatnumz na kumsifia Alikiba. Basi leo hii Diamondplatnumz naye ameona hizi ni dharau ama hizi ni jambo ambalo sio zuri kwa upande wake. Hivyo basi naye ameamua kutuma dongo moja kwa moja upande ule wa Konde Gang na upande ule wa Harmonize. Hivyo basi leo hii Harmonize amepokea dongo lake na ambalo ameandaliwa na Diamondplatnumz, na nitaenda kukusomea hapo na tunaenda kusoma wote ili mradi tusipitwe na kila update ya hapa town. Sasa Diamondplatnumz ameandika hivi: I believe in God, have been grinding hard, winning silent and let my successful screaming loud. Yakimaanisha kwamba anamwamini Mungu na amekuwa akitafuta kwa juhudi sana, acha vitu vya mafanikio yake nyamaze kimya, ila mafanikio yake yapige kelele. Hiyo ni usemi ambao ameandika Diamondplatnumz akimjibu Harmonize kwamba acha mafanikio yake yapige kelele, wewe kama unaamua kukaa kimya kaa kimya, ila mimi mafanikio yangu acha yapige kelele. Na huu ni mistari ambayo inapatikana katika nyimbo ya Diamondplatnumz ambaye itapatikana katika albamu yake hiyo ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Hivyo basi hilo ni dongo ambalo Diamondplatnumz ameliandaa na amemtumia Harmonize siku hii ya leo, na hili ilikuwa ni posti ambayo ilipostiwa siku mbili nyuma, ila leo baada ya Harmonize kuposti hiyo nyimbo yake na kuandika hayo maneno, naye Diamond akaamua aliposti hii posti. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamond naye amesikia ule ngoma, amesikia hii ngoma ya Harmonize na ameamua kujibu kwa maneno ambayo yameyatoa naye kwenye ngoma yake hiyo ambayo inapatikana katika albamu yake. Sasa inaonyesha wazi kwamba bifu la watu wawili lipo wazi wazi kabisa, na inaonyesha wazi kwamba bifu lao linaenda vizuri kweli kweli, na inasaidia katika mziki wa bongo uweze kufika mbali zaidi, wakitoa ngoma baada ya ngoma, yani ngoma hiti baada ya hit, na pia vile vile inasaidia mtu atumie ujuzi na uweledi mzuri katika uandishi wake, ili mradi tu ngoma iwe kali kumzidi ya ngoma ya mtu mwenzake, ya mtu mwingine. Hivyo inaonyesha wazi kwamba bifu ni kali kweli kweli kati ya Diamondplatnumz na Harmonize. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, uweze swali hilo kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like hapo, pia vile vile hakikisha una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.